Asikiaye maombi yetu.
Oh, yupo Mungu.
Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu.
Oh, tunapo
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapo
Tunapoomba asikia maombi yetu.
oh, yupo Mungu.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Oh, yupo Mungu
Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu.
Baba. Oh, tunapo
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapomuomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapomuomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Baba, tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapo
Tunapoomba asikia maombi yetu.
usikiaye maombi ujibuye kwa moto, Bwana mwaminifu, usikiaye maombi ujibuye kwa moto, Bwana mwaminifu, usikiaye
Usikiaye maombi
Baba,
ujibuye kwa moto.
Bwana,
Bwana mwaminifu, usikiaye maombi ujibuye kwa moto.
usikiaye Bwana,
Bwana mwaminifu,
mara tena usikiaye
usikiaye maombi ujibuye kwa moto.
Bwana,
Bwana mwaminifu, usikiaye maombi ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu.
oh, tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapomuomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapoomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
imba yupo
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
naye maombi anajibu,
Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu.
anajibu maombi yetu. Mungu anajibu maombi yetu.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tunaleta Yesu.
Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu.
Worship you, Lord.
Who answer all our prayers.
Nasikia maombi yetu Bwana, najibu maombi yetu Bwana wa majeshi.
Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana.
Twakutukuza Mwokozi katika jina la Yesu.
Upewe sifa ewe Mungu, uinuliwe Mungu wa miungu. Thank you Jesus. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tungependa kumsifu Mungu na kumtukuza yeye. Basi makofi kwa Yesu. Tumchezee Bwana Yesu aishie milele. Makofi kwa Yesu. Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu we,
Pokea sifa we Mungu we.
ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
ewe Mungu we,
Pokea sifa we Mungu we.
ewe Mungu,
Pokea sifa we Mungu we.
ewe Mungu,
Twakupa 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 sifa we Mungu we.
ewe Mungu.
Hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono sema hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu,
Amen, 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 hallelujah.
twakuinua, twakuinua, twakuinua,
Amen, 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 hallelujah.
twakuinua, twakuinua, twakuinua.
Amen, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Amen, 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 hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Makofi kwa Yesu. Tunamwambia kwamba apokee sifa na utukufu wote, maana yeye ndiye Mungu wa miungu, yeye ndiye Bwana wa mabwana, astahili sifa zote na utukufu wote. Pokea sifa we Mungu we, pokea sifa we Mungu we, twakupa sifa we Mungu we, twakupa sifa we Mungu we.
Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Amen, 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 hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Amen, hallelujah.
Tunasema Mungu wetu, pokea sifa na shukurani, na tunasema haleluya, sababu wewe ni Mungu mkuu. Wakati wa leo na wakati huu wapendwa, tungetaka kulisikiza neno la Mungu kutokana na mtumishi wake aliye ni askofu wetu Dr. Jonathan Kiragu. Tuweze kuweka mikono petu pamoja tunapomkaribisha askofu atuletee neno la Mungu. Tuweke mikono yetu pamoja katika jina la Yesu Kristo. Karibu askofu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Askofu Jonathan Kiragu Njuguna wa kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya, Githurai, Thika Road, Nairobi. Niko na furaha kukuletea neno la Mungu hata siku ya leo. Tumekuwa tukiona kuhusu laana na baraka ambazo Mungu alisema kwa watu wake Israeli, kwa sababu nilisema ni muhimu kujua njia ya baraka na kujua njia za heri ambazo Pelekea mafanikio. Na wakati huu tunanena kuhusu sasa baraka, na ningalipenda kusoma kutoka Kumbukumbu la Torati sura ni ya 28 na aya yake ya pili ambayo inasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya! Na baraka hizi zote, kuna baraka zote ambazo Mungu alitayarisha kwa ajili ya watu wake watakaposikia sauti yake. Sikia, Bwana anasema utakaposikia sauti na kulitii neno langu, baraka hizi zote zitakujilia na zitakupata wewe. Kuna baraka hizi ambazo Mungu basi alitangaza na ninataka tukaweze kuzipitia. Ni baraka kadhaa, karibu baraka 10 hivi, na ninataka nizinene kwetu kwa jina la Yesu. Baraka ya kwanza ni baraka ya mjini na baraka ya mashambani. Baraka, mtu anabarikiwa kama anaishi mjini, na baraka ya kubarikiwa kama unaishi mashambani. Ninataka nikuambie kuna watu ambao wanaishi mashambani na wamebarikiwa sana, ni matajiri na wanaendelea sana. Na pia kuna watu wanaoishi mjini na wamebarikiwa sana, ijapokuwa wengi pia hawajabarikiwa. Na Mungu akatangaza ya kwamba utabarikiwa mjini na mashambani utakapolisikia sauti ya Bwana, utakapotii. Basi hii ni ahadi ya Mungu ya kwamba tukiwa mjini tubarikiwe, tukienda mashambani tubarikiwe. Rafiki yangu unayenisikiza, nataka nikuambie tayari Mungu ameweka baraka nyingi sana ambazo anaachilia kwa watu wake wanaokaa mjini. Kuna baraka nyingi sana ambazo anaachilia kwa watu wake ambao wanakaa mashambani. Siri ni kusikia sauti yake na kulitii neno lake, na baraka hizo zinakufuata. Kuna baraka ya pili ambayo ni baraka za watoto, wawe ni watoto wa mwili wako, wawe ni watoto wa wanyama, kwa sababu wengine wetu ni wafugaji. Mungu aliahidi baraka, sio laana, baraka ya kwamba watoto wako watabarikiwa. Kumbe sisi tunaweza kuwa mwanzo wa heri na baraka kwa watoto, na Biblia inasema watoto watabarikiwa. Kuna baraka tayari ya watoto. Wazazi, Mungu atusaidie tukaweze kutii neno la Mungu ili tufungue mlango wa baraka juu ya watoto wetu. Kuna baraka za mifugo, kuna baraka za ng'ombe, za kondoo, kuna baraka za farasi, za ngamia, za punda, kuna baraka za kila aina ya mnyama. Na Mungu akasema baraka hizi zitakufuata wewe utakaposikia sauti yangu. Na hivyo wewe rafiki yangu, kama unapenda watoto wako, tafuta kulisikia neno la Mungu, watabarikiwa. Kama unapenda mifugo wako, tafuta kutii na kusikia neno la Mungu, na wewe utabarikiwa. Yaani uzao wote wa watoto wa wanyama watabarikiwa kupitia kusikia neno la Mungu. Kuna baraka ya tatu ambayo ni baraka ya chakula. Baraka ya chakula. Akasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Haleluya. Bwana Mungu aliona umuhimu wa kubariki chakula chetu, na ili chakula chetu kisipungue, tusipungukiwe tena, tusikose hata chakula kilicho nzuri, kilicho kizuri kwetu. Na Mungu akasema basi kitabarikiwa chombo cha kupikia, chombo cha kukandia, chombo tunachotumia kutayarisha chakula.
Hata hizo vyombo kuna baraka zake. Kumbe unaweza kuwa na chombo cha kukandia ambacho hakina baraka. Kumbe unaweza kuwa na kikapu ambacho ni ya chakula na hakijabarikiwa. Lakini Mungu anasema, na nataka ukaweze kupokea hii. Ni baraka ya chakula. Kikapu chako kinabarikiwa, kicheni yako inabarikiwa, hata kile ambacho natumia kupikia kinabarikiwa kwa jina la Yesu. Na baraka ya nne, Mungu akasema ni baraka za kutokana na kurudi na kutoka nyumbani. Unapotoka nyumbani kuna baraka ya kutoka na kuna baraka ya kurudi nyumbani. Hii ni baraka ya ajabu. Kumbe tunapotoka manyumbani, wapendwa, tunafaa tubebe baraka ya kutoka. Kumbe tunaporudi tunafaa tubebe baraka ya kurudi. Na hii ni ahadi yake Mungu ya kwamba watakaosikia sauti na kutii neno langu, anapotoka amebarikiwa, anaporudi amebarikiwa. Haleluya! Kumbe Mungu anataka urudi jioni na baraka. Kumbe Mungu anataka urudi, utoke asubuhi na baraka, na ili ukaweze kufanyika baraka hata mahali popote ambapo unaenda. Baraka ya tano ni baraka ya ushindi dhidi ya adui yako. Biblia inasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Haleluya! Kila aina ya adui akiinuka mbele zako, Mungu anafanya apigwe. Na hivyo wote ambao wanasikia sauti ya Mungu na kutii neno lake, hakuna adui atakayewashinda. Haijalishi adui huyo ako na silaha gani, haijalishi ametoka wapi, haijalishi yeye ni nani, mradi uwe unasikia sauti ya Bwana na unatii neno lake, adui wako wote watashindwa mbele ya macho yako. Na hiyo ni baraka kubwa sana, ya kwamba wewe hutaogopa kushindwa na adui, hutaogopa kupigwa, kwa sababu tayari wewe ni mwenye ahadi hii ya baraka ya Mungu. Ahadi na baraka ya sita ni kuhusu mikono iliyobarikiwa. Mungu akasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako kuyafanya. Haleluya! Bwana akasema nitaachilia baraka juu ya ghala zako, tena nitaachilia baraka juu ya mikono yako, hivi ya kwamba mikono yako inajaa baraka za Mungu. Jambo lolote unalofanya linafanikiwa. Wapendwa, tunapenda kufanya mambo na mikono yetu, na wakati mwingine tumejaribu tumeshindwa. Ninataka nikuambie siri. Neno la Mungu, Mungu akinena na Israeli akawaambia, mimi ndiye ninatia baraka kwa mikono, ili jambo lolote unalolifanya linafanikiwa. Hivyo kuna baraka ya mikono. Ninakuombea siku ya leo, Bwana Mungu akurehemu, Bwana Mungu akuhurumie, akusaidie usikie sauti yake, utii neno lake, na yeye aamuru baraka juu ya mikono yako. Haijalishi ni kazi gani unafanya, lakini mikono ikiwa imebarikiwa, hata kazi imebarikiwa kwa jina la Kristo Yesu. Baraka ya saba ni baraka ya uteuzi kuwa wana wa Mungu. Mungu akasema, the Lord will establish you as his holy people. Bwana atawaweka, atakuweka uwe taifa takatifu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaweza kukutenga ukafanyike kuwa mtu mtakatifu, na anakufanya kuwa mtu ambaye anamheshimu na mtu ambaye anamtii na Mungu na mtu ambaye anamfuata. Kwa nini? Umeonyesha dalili ya kwamba wewe unaweza kusikia Mungu na wewe unaweza kulitii neno lake. Ukifanya hivyo, Bwana anakuchagua na unafanyika mmoja wa watu wa taifa lake. Baraka ya nane inahusu baraka ya utajiri na kukaa vizuri. Bwana Mungu akasema, Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri. Maanake Bwana anaachilia heri juu yako na unakuwa na wingi wa heri. Na ukiwa na wingi wa heri ni kumaanisha maisha yako inakuwa na uheri mwingi na unafanikiwa na unakuwa na amani na unakuwa na ushindi kwa jina la Kristo Yesu. Na baraka ya tisa inahusu maendeleo na kufaulu kwa mambo yetu ya maisha. Mungu atakufanya uwe kichwa wala sio mkia. Haleluya! Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa wote wanaomsikia na wote wanaomtii, ya kwamba Bwana katikati ya watu wengi anakuinua, unakuwa kichwa. Mnafanya biashara, unakuwa kichwa. Mnaenda masomoni, unakuwa kichwa. Mnaajiriwa ofisi, unakuwa kichwa. Kumbe Mungu ndiye anayechagua ni nani atakayekuwa kichwa na ni nani atakayekuwa mkia. Ni ombi langu uwe baadhi ya wale ambao watachaguliwa kuwa kichwa, na hiyo itafanyika, nitakuahidi, kama ukisikia neno la Mungu na ukaweze kulitii neno la Mungu. Mungu akusaidie, akupe neema ya kutii neno lake, ili baraka hizo zote zikujilie na ziwekwe mbele zako kwa jina la Kristo Yesu. Hebu tukaweze kuomba hata ninapomaliza. Mungu Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu. Kuna hizi baraka zote ambazo umetangaza, na Bwana, baraka hizi umeachilia juu ya wote wanaosikia sauti yako na kulitii neno lako. Naomba leo kwa jina la Yesu utupe neema ya kusikia sauti na kulitii neno lako na kulifanya, ili baraka hizo zote tumetaja siku ya leo zitakuwa urithi wetu na baraka maishani mwetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amina.